Habari za wakati huu ndugu mtazamaji popote ulipo, karibu sana kwenye channel ya Force News Tanzania, ikiwa ndio chanzo chako cha habari sahihi na habari za kwa wakati. Leo ni tarehe 22 Februari 2026. Mimi ni Ngonise Kahise, niko hapa kukuletea kwa ufupi dondoo za kurasa za mbele za magazeti ya leo pamoja na kurasa za michezo. Dondoo hizi za magazeti zimeletwa kwenu kwa udhamini wa sabuni ya Wakawaka yenye vitamin C na vitamin B6. Ngoja nikwambie kwa nini utumie sabuni hii. Wakawaka inang'arisha ngozi, huilinda ngozi dhidi ya magonjwa, mfano pumu ya ngozi, utangotango. Vilevile huondoa chunusi, harara pamoja na madoa sugu. Hivyo ukitaka ngozi safi, ngozi yenye afya inayong'aa kila wakati, wewe chagua Wakawaka. Na nikuhakikishie tu mpenzi mfuatiliaji, sabuni hii ni mwanga wa ngozi yako. Sasa tuanze moja kwa moja kuangazia vichwa vya habari vya magazeti tofauti tofauti, ikiwa tunaanza na gazeti Mwananchi ambalo linafungua ukurasa wake wa mbele kwa headline inayosema Dr. Slaa aona ugumu maridhiano katiba, aeleza ushughulikiaji wa matukio ya Oktoba 29, 2025 unavyoweza kuvikwamisha, ataja njia ya kupita, azungumzia yanayoendelea CHADEMA nafasi yake. Habari hii utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema Karume Dr. Shein wasimamia mazungumzo CCM ACT Wazalendo. Habari hii utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Profesa Lipumba ang'oka rasmi CUF. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Pengo aenda na misimamo yake. Kardinali Polycarp Pengo ameondoka duniani akiacha alama ya misimamo thabiti ya kiroho, kimaadili na ujasiri wa kitaifa ilivyomtambulisha miongoni mwa viongozi na Watanzania wengi. Habari hii kuipata kwa kina unakwenda ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema maisha ya kuigiza yanavyoathiri wengi kwenye ndoa. Habari hii unaipata ukurasa wa 14 wa gazeti Mwananchi. Umuhimu wa nidhamu ya fedha kwa watoto na vijana. Habari hii vile vile unaipata ukurasa wa 14 wa gazeti hili, na ndivyo ninavyohitimisha na gazeti Mwananchi. Ninakwenda moja kwa moja na kukamata gazeti Mzalendo, ambapo nakutana na habari inayosema Mwigulu akoleza moto uwajibikaji, mkurugenzi Siha alipa wakandarasi papo kwa hapo, mwalimu wa kujitolea aula ataka utekelezaji wa maendeleo uwe wazi kwa madiwani wa bunge na wakuu wa wilaya. Habari hii unaipata ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Licha ya habari hiyo, kuna habari nyingine inayosema kiongozi aonya janja janja masoko ya Mwanga Katonga. Habari hii unaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wito makini kwa watumishi serikalini kuacha kuzoea shida za wananchi. Habari hii unaipata ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Wananchi waendelea kumlilia Askofu Pengo. Habari hii unaipata ukurasa wa 2. Namna ya kumsaidia mtoto kumudu lugha. Habari hii ukiitaka kuipata kwa kina unakwenda ukurasa wa 11 wa gazeti hili. Serikali yatoa hofu ajira nje ya nchi. Habari hii unaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili Mzalendo. Na ndivyo tunavyotamatisha. Na sasa nakamata gazeti la Zanzibar Leo. SMZ yalipa bilioni 38 fidia ujenzi wa miundombinu. Habari hii inaipata ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mageuzi ya sekta ya kilimo yaanza kutekelezwa. Habari hii unaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Tanzania Hungary kuendeleza ushirikiano. Habari hii unaipata ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Biashara Tanzania India yafikia trilioni 21.5. Ukitaka kuipata habari hii kwa kina unakwenda ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Waumini wa Kiislamu wapatao 80,000 wasali Al-Kaisa. Habari hii unaipata ukurasa wa 6 wa 9 wa gazeti Zanzibar Leo. Na sasa nikukumbushe tena dondoo hizi za magazeti zimeletwa kwenu na sabuni ya Wakawaka yenye vitamin C na B6.
Ambapo nilikuelezea hapo awali ya kwamba Wakawaka inang'arisha ngozi, huilinda dhidi ya magonjwa mbalimbali, huondoa chunusi, harara pamoja na madoa sugu. Kwa ngozi safi yenye afya na inayong'aa kila wakati, chagua Wakawaka. Sasa macho na masikio yetu yaelekee kwenye ulimwengu wa michezo. Na sasa nakamata gazeti la Mwanasport ambapo nakutana na habari inayosema Balka afichua jambo Simba aipotezea dabi Kariakoo. Pacome atuliza presha Yanga, wakubwa wote mzigoni ligi kuu. Kwa Kajala Harmonize kapenda boga na ua lake, namba zao NBA sio mchezo. Kuna daraja linaendelea kujengwa katika ligi ya kikapu. Clara Luvanga kutoka kulima hadi kucheza timu ya CR7. Habari hizi zote utazipata katika gazeti la michezo la Mwanasport. Na sasa nimekamata gazeti Mzalendo kwa upande wa michezo. Ninakutana na habari hapa inayosema Simba Yanga kuingia kazini. Nasema tutaingia katika mchezo huo na kwa kuhakikisha tunapambana kupata ushahidi. Hatukupata muda wa kutosha kufanya mazoezi kutokana na ufinyu wa ratiba. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Lakini pia vile vile kuna habari nyingine inayosema Twiga Stars mzuka umepanda WAFCON. Habari hii utaipata ukurasa wa 23. Pia vile vile hapatoshi mbio kuwania kupanda ligi kuu bara. Habari hii utaipata ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine hapa inayosema idadi ya pointi ilizonazo Yanga katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema Neymar kustaafu soka. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 22 wa gazeti Mzalendo. Na sasa tunatamatisha na gazeti Zanzibar Leo upande wa michezo, ambapo nakutana na habari inayosema Simba Yanga Azam hapatoshi ligi kuu leo. Kichwa chingine cha habari kinasema Simba yakabidhiwa zawadi ya goli la mama. Kichwa kingine cha habari hapa kinasema je, Arsenal imeweka rehani mbio ubingwa wa ligi kuu. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 22 wa gazeti Zanzibar Leo. Na hizo ndizo zilikuwa dondoo za magazeti ambazo zimedhaminiwa na sabuni ya Wakawaka leo tarehe 22 Februari 2026 kupitia chaneli yetu ya Force News Tanzania. Penzi mtazamaji na mfuatiliaji, usiache kusubscribe, usiache kutufollow kwa habari kamili, uchambuzi na matukio yanayoendelea. Endelea kufuatilia kupitia majukwaa yetu yote ya kijamii. Mimi ni Ngonise Kahise, asante kwa kuwa nasi.